Majina ni Bwana Justo, nikiwa Mulembe Youth Coordinator hapa Nairobi. Jambo la kwanza nimesikia mmeongea vizuri, mmesema kwamba Atwoli akae nje ya siasa za Western. Mfanye mkijua kwamba mkoa wa Western unaongozwa na wazee wakongwe kama vile Atwoli. Hao ndio wazee ambao sisi tunaangalia. Hao ndio wazee kila wakati sisi unajua ukiwa na baba kwa boma nani, ndugu zangu, huwezi jifanya wewe bado ni kijana mdogo unataka kukatia baba yako shamba.
Waambie
Baba anakatia mtoto shamba ama mtoto anakatia baba shamba.
baba ndiye anakatia mtoto shamba.
So ukianza kupiga baba, kwani wewe unataka kujiamulia mambo ya boma? Lazima tuheshimu mzee. Na Atwoli amesema tarehe 26 Disemba tuko na Bukhungu 3 na tunaenda kufanya declaration. Na mlio yote ambayo atakuwa nje ya ile declaration ya ambayo tunaenda kufanya Mulembe, ufanye ukijua sasa wewe utakuwa nje ya serikali.
Sio wewe. Eh, outcast.
Na watu wanadanganywa hapa kila wakati, nasikia mnapiga sasa, mnadanganywa hapa.
Hey. Eh?
Sisi Mulembe tuko ndani ya tutam.
Mwambie.
Tuko ndani ya tutam.
Mwambie.
Na mimi nasema hivi. Unajua sasa tumedanganywa ya kutosha. Nimeona huyu mwanamke anaitwa sijui nani Njoroge, huyu mwanamke amekuja sasa anapanga wanaume kama nini? Pauline Njoroge. Nimeona leo hata amesema Melizani kama organizing secretary wa Jubilee ameingia lile mwananchi. Sasa wewe, yani sisi tuamini Mkikuyu kusema kweli. Tuamini Mkikuyu kusema kweli sisi. Hakuna wakati Mkikuyu ambaye support mtu mwingine. Kila wakati Mkikuyu ni mtu ambaye anajivutia, mtu ambaye anajipenda. Sasa leo hii sisi tuamini Mkikuyu. Kama Uhuru mwenyewe Ruto amemsupport tutam. Akamaliza yake akaambia Ruto sasa wewe kaa kando. Na sisi kwa sababu tulikuwa watu wa baba tukasema ni vizuri. Imekuwaje leo hii Mkikuyu sana anatumia Natembeya, anatumia na Sifuna. Alafu Sifuna nimeona leo ametoa paybill. Nimeona watu wa one time wao wameanza kutuma pesa. 33
Tunatuma leo.
30 33 049.
Tupatie kwanza.
Mwanza kutuma pesa leo, sio kupiga tu mdomo bula Sifuna Sifuna. Anza kutuma pesa na si hatuchangi, wala tuta msitu kwa sawa sawa. Watu wa one time mwanza kutuma. Madam kuwa mtulivu, kunywa soda baridi kama unasikia pressure imepanda.
Umesema tunachanga.
Sisi tumesema ya kwamba hatufuati sisi vijana wadogo kama kina Sifuna, wewe hatupeleka kwa vichaka. Kwa sababu hatuoni mahali penye Sifuna anatupeleka. After all, Sifuna ni project ya Uhuru na Gachagua, ambaye Gachagua mwenyewe ni mkabila anatuambia hapa kwamba ati tourists wasikuja Kenya, tourists wakae kule nje. Ili hali kuna mahoteli ziko hapa Kenya, kuna kampuni ziko hapa Kenya ambazo zinategemea hao tourists wakuje so that pesa ya Kenya isirculate.
Ai, ni lazima useme ukweli.
Hatakubali kiongozi yoyote kuja kudanganya Wakenya kwa sasa ambayo ina msingi. Kwanza kitu cha kwanza tunajua kwamba Gachagua ni mkabila. Wakati amekuwa kwa serikali ametuambia ameweka CCTV cameras kila mahali, ameweka mitego kila mahali.
Mitego. Eh.
Baba asikaribie State House. Kumbe mitego ambayo aliweka ilimnasa yeye mwenyewe. Kuna wakati mwingine ukiwekea watu mitego, chunga sana, wekea watu mitego ambayo unajua labda isikunasa wewe kesho. Kwa hivyo saa hizi unajua kwamba watu hao wanachukia William Samoei Ruto Kipchirchir Ochieng, kwa sababu saa hizi Ruto amechukua serikali hii, ameweka Wakenya wote pamoja, amechukua maendeleo ya Kenya mzima, ameweka kila sehemu ya nchi ya Kenya, maendeleo inaendelea, barabara zinajengwa. Tukienda ukienda barabara zinajengwa, ukienda kuna paka stadium zinajengwa. Ukienda Kenya inafanya vizuri sasa kwa maendeleo. Shilingi ya Kenya ilikuwa imeanguka. Sasa shilingi ya Kenya iko stable kwa sababu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
William Ruto.
Kwa hivyo si hatukubali watu kuja kutudanganya na kutukoroga. Sisi tuko ndani ya two term na tuko ndani ya miguu mbili na hatutoki. Wale watu wako tu one term, ngojeni 2027 tuonyeshe njia.
Order, member.
Asante sana.
Asante sana.